Television, the City Station.
Kwenye kikao hicho pia tutatoa fursa kubwa ya kupata shuhuda miongoni mwetu, sababu unaona Tanga tuna shuhuda nyingi sana za bima afya, ili sasa zitusaidie sisi kufanya maamuzi ya kuwa na bima. Sasa tukishapata uelewa huo, sisi tutakwambia karibu, lakini mlango wa wewe kupita ni ule pale unaitwa Press Club. Sasa wewe ukafanya maamuzi ya kuingia kwenye Press Club, hatukulazimishi, bado utaratibu wa bima ya afya ni wa hiari, lakini sisi tutakuwa tumesha play role yetu kwa kuelezea manufaa ya bima ya afya, na kwa sasa tunakutambua ukiingia kupitia Press Club. Ukitaka kuingia mwenyewe, tutakwambia karibu, mlango upo kwenye kipeperushi chako hicho, namba 1 pale inasoma, si ndio? 192,000 na kuendelea, karibu. Sasa wewe utaamua nipite Press Club nikalipe 100,000 au kivyangu vyangu 192,000. Yote ni njia, yote ni milango ya kupata huduma ndani ya NHIF. Kwa hiyo niombe sana, meneja ameshakupa maelekezo, wewe sikuombi, wewe unakuwa maelekezo. Lakini TPC kwa uongozi wenu, ndani ya uongozi wenu, tafadhali tumieni hii kama fursa ya kuimarisha chama chenu, umoja wenu na kuonyesha wanachama wenu kwamba wana vitu vingi vya kunufaika navyo. Kimojawapo ni bima ya afya. Mkiwa na umoja wenu, mkiwa kwenye umoja wenu, hata nguvu yenu ya kuongea inaongezeka. Siku sisi mkituandikia barua kwamba TPC haturidhiki na utoaji wa huduma, tunaomba uongozi wa mfuko uonane na sisi mara moja. Mtashangaa mimi kutoka Dodoma na kuja Tanga kujiuliza kuna nini? Sababu umeongea wengi ni kwa sehemu moja, tofauti na mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaamini kupitia kikao hiki tunazidi kuimarisha mahusiano baina yenu na sisi. Na niombe sana, kama una jambo, kalamu yenu tunajua inajenga au inabomoa. Lengo letu ni kujenga. Kama una jambo, afisa wetu hajakujibu kinachotakiwa na hujaridhika, tunaomba usimpe mgongo, nenda hatua ya pili muone meneja. Sasa kama meneja naye anakupa mgongo, karibu makao makuu. Sisi milango iko wazi na tuna kitengo kabisa cha dada yetu Angela, ndio kazi yake kusimamia mahusiano na vyombo mbalimbali na watu mbalimbali. Tutashughulikia swala lako mara moja.
Elimu tulionayo itusaidie. Moja ya eneo ambalo tumeliona hata wakati wa uwasilishaji, changamoto namba moja ilikuwa ni elimu, kwamba hata sisi wenyewe waandishi wa habari hatujaona umuhimu wa bima ya afya, baadhi ndio tumewasimulia. Ningetamani hii nafasi tunapozungumzia 192,000 kwa mtu binafsi, lakini bima, waandishi wa habari, imesema ni 100,000. Si bahati kweli? Maanake ni sehemu yetu. Kwa ujumbe wa bima ya afya kwenu waandishi wa habari, inatambua mchango wenu.
Wakati mfuko tunaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kushawishi umma, labda na sisi tuchukue fursa kuwashauri wazazi, kwa sababu tunajua katika shule kuna vikao vya wazazi, na nyie wenyewe mmeona kwamba kuna gharama ambazo shule zinatozwa zaidi ya kile ambacho tungeweza kutoza kupitia mfuko huu. Kwa hiyo na mimi nishauri tu kama mfuko kwamba tuendelee kupitia vikao vya shule vya wazazi, tutoe maoni ili mwisho wa siku wenye shule au vyuo nao waweze kuona umuhimu wa kuwa na bima ya afya kupitia utaratibu huu.
Lakini NHIF, ICHF inafanya katika ngazi ya mkoa husika. Kwa hiyo inaratibiwa katika ofisi ya katibu tawala mkoa. Kwa hiyo na huduma zake haziwezi kwenda nje ya mkoa husika, na huduma ni katika vituo vya serikali peke yake. NHIF ni unapata huduma nchi nzima. Kwa hiyo ukiwa na kadi yako hapa unaweza ukaenda Dar es Salaam ukatibiwa, na ukaenda hospitali ya binafsi, ya serikali pamoja na za mashirika ya dini. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa ya mifuko yote miwili.
Awali ya yote niseme kwamba tunashukuru kutokana na semina tuliyoipata. Yale yote ambayo tumeyasikia siku ya leo, tunaahidi mbele yenu kwamba tutayafanyia kazi, kwa maana tunatambua kwamba tuna mchango mkubwa katika taifa letu.
Tanga Television, the City Station.